Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan, yeyote yule ambaye atakayemwendea mganga, fasalahu an shay'in, akamuuliza juu ya kitu. Yeyote yule ambaye akamwendea mganga au kuhani au mpiga bao au mpiga ramli, yoyote katika yule atakayekuwa, hata kama akawa anajinasibisha na vazi la Uislamu na vazi la dini na vazi la ushekhe, lakini ni mganga, atakayemwendea mtu huyo na akamuuliza chochote katika mambo ambayo anayotaka kuyafahamu, lam tuqbal min salatihi 40 laila, hatukubaliwa mtu huyo sala zake kwa siku 40, kwa sababu tu ya kwenda kwa mganga na kumuuliza katika jambo analotaka. Hatokubali Allah. Haya yote ni madhara na mabaya yanayopatikana kwa sababu ya kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, kwenda kwa makuhani. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah amridhia amesema, saala unasun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mara moja watu walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anil kuhan, juu ya waganga hawa matapeli hawa waganga. Watu wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale watu, laisu bishaiin, hawana chochote hao, hawana kitu hao. Qalu ya Rasulullah, wakasema kumwambia ewe Mtume wa Allah, fa innahum, hakika wao, yuhadithuna ahyanan, kuna baadhi ya nyakati wanaongea, bishai yakunu haqa, kuna wakati wanaongea mambo ambayo ni ya kweli. Unakwenda kwa mganga halafu anakuelezea habari ni za kweli, wala haujamueleza lolote, lakini anakueleza habari ni ya kweli. Na hawa watu wana mashaka, hivi ni kweli ya Rasulullah? Hawana kitu hawa, halafu tunakwenda kwao wanatupa habari ni za kweli, wanatuelezea mambo ambayo sisi hatujawaelezea, lakini yanakuwa ni mambo ya kweli. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tilka alkalma, hilo ni neno ama hayo ni maneno, min alhaqi, ni kweli, ni maneno ya kweli, lakini ni maneno ambayo yakhtafuha aljinniyu, huwa sheitani anakuja karibu yake, anamnong'oneza na anampa habari zako. Sheitani anatoka anaenda sehemu zako za maeneo yako, katika familia yako, anachukua habari zako, halafu anamletea yule mtu, anamwelezea katika sikio lake kwa siri bila wewe kusikia, kwa sababu huyu anakuwa ameshamtii sheitani na anamwabudia sheitani. Hivyo sheitani anatekeleza kile ambacho mtu huyu anachokitaka. Maanake hizi ni habari ambazo anapatiwa na sheitani, sheitani ambaye ametoka na kwenda huko akafuata habari zako, akamnong'oneza, akampa habari zako na akazungumza habari kana kwamba ni za kweli, habari ambazo kana kwamba wewe umemwelezea, lakini wala haukumwelezea, lakini anakupa habari za kweli. Kumbe ni habari ambazo anazozipata kwa siri kupitia sheitani. Kisha anasema alayhi salatu wassalam, fayakhlituna fiha akthara min mi'ati kithba, anapata jambo moja ambalo lililokuwa la kweli, halafu anachanganyisha mambo 100 yaliyokuwa ya uongo. Anakuchanganya changanya, anakuelezea habari ambazo wewe utakazoziamini katika jambo moja tu lililokuwa la kweli, yanachanganya mambo 100 ya uongo na wewe unaiamini. Unatengeneza ugomvi na baba yako mzazi, unatengeneza ugomvi na shangazi yako, unatengeneza ugomvi na jirani yako, unatengeneza ugomvi na mke mwenza, unatengeneza ugomvi na mwanamke tu au na mtu mwingine yoyote, kwa sababu tu mganga amekueleza habari za fulani, huyo ndiye anayekufanyia ubaya, huyo ndiyo kadha wa kadha wa kadha. Kumbe ni uongo ambao unaoleta ndani yake kutenganisha baina ya watu. Ibadallah, hakika ilmu ya uchawi ni ilmu ya haramu, na kwenda kwa mganga ni katika jambo la haramu, tena ni katika jambo la kufuru. Tena lao utaenda kwa mganga kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeyakufuru yale ambayo aliyokuja nayo alayhi salatu wassalam. Tena si hayo tu, bali rawa al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, bali Simulia Alimamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika hadithin sahih, hadithi iliyokuwa sahihi juu ya kuuawa kwa mchawi. Wakati huo walikuwa wachawi wanapojulikana walipo wanauawa na kuuliwa. Hii ndio ilikuwa ndiyo hukumu yao. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati katika dini hii tabaraka wa taala, na tumwomba Allahu jalla wa ala azikuze nafsi zetu katika kumpwekesha subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.